شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة حتى تركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikhwata al-iman, kama tulivyotangaziwa katika khutba ya Ijumaa, muhadhara wetu utakuwa unafungamana na suala lenye kuendelea katika mujtama kwa hivi sasa na katika mitandao ya kijamii. Mazungumzo, kila anayezungumza azungumza kuhusiana na mambo ya mukhaddirat, mambo ya uraibu umuman na hususan uraibu unaojulikana kama mguka. Katika suala kama hili wamezungumza wengi katika walimu wetu, wamezungumza katika talabatu ilmi vile vile kuhusiana na janga hili ambalo limewakumba vijana wa Kiislamu. Katika kikao hichi mimi ningependa kuzungumza, lakini kwa njia ambayo ni ya tofauti kidogo. Njia yenyewe sitaki kuzungumza ni halali au ni haramu, ni makuruhu, ni dawa ya presha, ni dawa ya homa. Sitaki kuzungumza hayo. Mimi nataka kueleza tu zile njia ambazo ni za msingi tunatakiwa sisi kama Waislamu tuwe nazo, ndio tuepukane na janga hili. Maana tushajua ni jambo lenye madhara, uharamu wake uko wazi, ni jambo lenye israfu, ni jambo lenye kuharibu afya, ni jambo lenye kuharibu ndoa, ni jambo lenye kuharibu kazi za watu, ni jambo lina kadhaa wa kadhaa mengi sana ambayo ni maarufu kwa kila mmoja. Sasa hatuwezi sisi kubakia katika kila anayeinukia akawa yozungumza ni haramu, ina madhara haya na haya, itakuwa hatujafika kwenye malengo. Malengo nkuzungumza, ehe, hili ndhara, naam, malhal, suluhisho nini la kutoka katika janga hili, na ni yapi yaliyopelekea tukaingia kwenye janga hili. Haya mambo mawili ndio ya msingi yanayotakiwa hivi sasa waangaziwe ummat al-Islam. Kwa haraka haraka, kwa sababu ya wakati, tunaanza kueleza sababu za msingi ambazo zikipatikana hizo sababu, basi sisi tutakuwa ni wepesi wa kutoka katika janga hili ambalo limetukumba. Na kinyume mwa hizo sababu za msingi zikikosekana au zikapatikana kinyume chake, basi tutaimba miaka ngia miaka toka, na matatizo yatakuwa yako pale pale. Ndugu zangu katika iman, wanazuoni katika vitabu vyao wametueleza.
Sababu za mtu kuingia katika maasi, wakatutajia sababu tofauti tofauti, lakini sisi tunataka kufupisha kwenye sababu tatu ambazo ndizo zilizoenea. Sababu ya kwanza ni dhuful iman, dhaful iman, kudhofika imani. Kinyume chake ni imani kuwa na nguvu, au kwa lugha nyingine tunasema ta'dhimu ad-din, kuitukuza dini na kuijua kima chake na kujua ubora wake na kujua heshima yake na kujua dini uzito wake. Billahi alaikum, ndugu zangu katika imani, tukiwa na hili moja tu la kwanza, ta'dhimu dini au ta'dhimu sharia, kuitukuza sheria hii ambayo tulioletewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi itakuwa ni msingi wa kwanza na ni wa kipekee sisi kuepukana na kitu kinaitwa mugoka. Wanazuoni wanatuambia hadha amrun adhim, hili ni jambo kubwa sana. Lipi? La kutukuza sheria ni jambo moja kubwa sana. Kupitia hilo, ndugu zangu katika iman, kunapatikana khashiyatullahi, kumcha Mwenyezi Mungu na kufuata aliyoyasema na kuyawacha aliyoyakataza, kupitia hiyo ta'dhim ad-din. Walaqad kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na hakika alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ashadduhum khashyatan lillahi ta'ala, ni mwingi zaidi wa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya akayasema kama ilivyokuja katika Sahihu Muslim, Mtume anasema wallahi inni la atqakum lillahi wa akhshakum lahu, na apa kwa Mungu mimi ni mcha Mungu zaidi kuliko nyinyi. Na Mtume si lazima ape, akisema tu mimi ni kadhaa, hiyo inaaminika. Lakini anaposhindikiza na kiapo ni kuonyesha kwamba kutilia nguvu, hakuna mcha Mungu kumshinda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha wanafunzi wake ambao ni masahaba radhiallahu anhum walikuwa ni wacha Mungu kikweli kweli. Umar bin al-Khattab yasema lau nada munadin minas sama, lau atanadi mwenye kunadi kutoka mbinguni aseme ayuhan nasu, enyi watu, innakum dakhiluna aljanna kullukum, hakika nyinyi mutaingia peponi nyote, illa rajulan wahidan, isipokuwa mtu mmoja tu ndio hatoingia. Umar asema la khiftu, basi mimi ningeogopa an akuna ana huwa, ningeogopa sije ningeogopa na nikaona kwamba ni mimi huyo mmoja ambaye hataingia wapi? Ataingia peponi. Mwanaye asema alipokuwa babake yuko katika sakaratul maut, na yeye amemweka kichwa chake Abdullah ibn Umar katika paja lake, asema babake akasema waili wa wailun, ole wangu mimi, illam yarhamni rabbi, ikiwa Mungu mimi hatonirehemu, ole wangu leo mimi Umar. Haya ameyataja Imamu al-Baghawi katika Sharh Sunna juzuu ya 14 ukurasa 373. Kwa hivyo sababu ya kwanza au njia ya kwanza itakayotutoa sisi katika mgoka, si gavana kusema, si maandamano, si chochote. Mmoja tukizungumza haya maneno katika mambo yote ya dini, ya kwamba watu wayatanguliza haya, huona nkuregesha watu nyuma. Sasa wewe watu wasipiganie haki zao, hujaambiwa usipiganie. Elewa maneno, kupigania haki yako Na kutaka kujitoa katika mateso, natija haiji ikiwa hii misingi hakuna kabisa. Fuataneni mpaka usiku, kuanzia na alfajiri mkitoka msikitini hapo mpaka usiku kwa adhini ya Isha, mwingie msikitini mulale, mutoke tena mufuatane, mwataka kitu fulani kiondoshwe. Ikiwa haya tunayoyataja hapa kwa mujibu wa sheria hakuna, ndugu zangu, hakuna lolote litakalokuwa. Na tuko bado, Mwenyezi Mungu atupe umri mrefu na ale ambao ni njema, tutakumbushana. Ni kweli twatakiwa tutafute njia ya kujitoa kwenye matatizo, lakini misingi ya dhati iwe ni hii. Ama twataka kutoka kwenye matatizo kwa misingi isiyokuwa ya maana, utakuta jawabu lazima hii misingi. Na la kwanza ni hili, lazima kupatikane kwa Waislamu kitu kinaitwa ta'dhimuddin, kuitukuza dini. Tukishaitukuza tukaijua na ikawa imekaa katika vifua vyetu, hatutaki gavana akataze, hatutaki yoyote akataze. Na tutakuja hapa katika darsa mbele ya safari kuona vipi kutukuza dini kwaleta natija bila ya kwenda mbio wala kujipasua kifua. Ndugu zangu katika iman, ta'dhimu dini, hili ni jambo la kwanza ambalo ni la msingi. Angalia yule aliyemtaka binti ya ammi yake, na hadithi ni sahihi, akaenda mbio akaenda mbio mpaka alipompata. Siku amempata faragha na ametaka kufanya yale ataka kuyafanya, mwanamke akamwambia ittaqillaha, mche Mungu. Alipotajiwa lile lafdhul jalala likamgusa kwenye moyo wake, kwa sababu ya kutukuza dini. Mwanadamu huteleza, lakini akipigwa kofi la fahamu, basi ile taadhimu dini yapatikana pale pale, onekana huyu kweli mwenye dini. Alipoambiwa ittaqillaha, mche Mungu, alifanyaje? Aliendelea, aliyawacha? Aliyawacha. Kilichompelekea awache, hakutangaziwa, hakupewa barua wala hakupigiwa firimbi, ni ile dini iliyokaa katika kifua chake. Isitoshe, katika Suratul Maida aya ya kuharamisha pombe, ikiwa hapa tutafuta njia ya kutoka kwenye migokaa, aya ya kuharamisha pombe, walipokuwa masahaba wamezoea wanakunywa komba mwanafunzi, tumefahamiana vizuri, na dini tayari ishakuja, sheria iko, kwa maana Uislamu tayari. Basi Omar akasema, ewe Mola wetu, hebu tuteremshie na sisi bayana iliyo wazi kuhusiana na pombe. Aya ikateremka, innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu, mpaka mwisho wa aya. Riwaya zinasemaje? Riwaya zinasema Umar alisema intahaina intahaina, tumekomeka tumekomeka. Wazungu wasema immediately, wakaiwacha. Si masala ngoja kuna geleni fulani ziko tuzimalizie, alafu ile stroke mpya itakayokuja ndo tufanyeje, tuizuie isije. Hii iliyobakia yenyewe pia tuachana nayo. Ikamwagwa pombe, kulikuwa mto wa pombe. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa na taadhimu dini, wanaijua dini yao na wanamjua Mungu ni nani. Waliposikia tu fahal antum muntahun, hebu wachaneni nayo, komekeni. Hapo hapo wakasema tumekomeka. Waislamu, hii mifano nawapa ili tukurubishe fahamu, munielewe ninachokizungumza. Tukitaka ni mgoka, sijui ni nini, sijui ni kadhaa, iondoke. Tutakayoondosha sisi, si gavana.
Hapa nakumbuka maneno ya mwalimu wangu Sheikh Bahero hafidhahullahu ta'ala, tulipokuwa kwenye rihla ya kidawa, alitoa kalima fupi lakini kalima yenye msingi, na ni kalima iliyotolewa kwa njia ya kufahamu sheria na kuielewa fiqh ni nini. Asema chotaka migoka imalizike, watu watumie hikma ya Uthman. Uthman alifanyaje? Uthman alipomsikia Myahudi ana kisima na ende yauzia watu maji Madina nzima, na kuna ambao hawana uwezo, Uthman ataka kuondosha ili ile milki ya kile kisima kije kwake. Hikma tu, hakuna hatumtaki Myahudi, hayofanya sisi na chuko pale pale sisi. Hebu muulize swali, sisi tumefanya maandamano mara ngapi? Ha maandamano hufanywa mara ngapi na natija yake ni ipi? Sikiliza Uthman amwambia baba, ndo hebu keti hapa, nisikiza nikwambie, niuzie nusu hichi kisima, niuzie nusu. Nusu kivipi? Nusu siku moja yako utauza, siku nyingine yangu utauza. Yahudi akamwambia sawa, pesa shika. Siku ya Uthman maji yatolewa bure, watu wakawa watia maji mpaka kwenye vifuvu, kwa sababu ni siku ya bure na wengine hawana uwezo. Ikifika siku ya pili ya mbedui, hakuna kuku anayepicha pale. Siku ya kwanza, ya pili, akaona husi mpango. Sasa mzee Athmani ndo tukua na hii nusu pia, malizia tu, malizie baba, haweje. Akakifanya ni wakfu na akakitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mpaka leo kiko. Umeona ikhlas hiyo? Uthmani Mbwayo, na mpaka leo kiko. Kukaondoka ule mushkili. Sasa venye migoka tukitaka waondoke, usipaswe kifua kufunga mabogi si cheche. Mogoka no, ndo nini? Mogoka no. Sasa ukiandika mogoka no ndio maana yake watu hawali. La kufanya ni rahisi tu, lakini mpaka kupatikane ta'dhimu din, munaelewa vizuri, mpaka tuwe ni wenye kuitukuza dini. La kufanya lipi? Lecheni meli hasa hachununui. Mwambo kivambia imi hachuna sababu za msingi hachuna mutaki. Si hatutaki mugoka sisi, wanaonunua ni kina nani? Kuku. Si kuku, kuku halikokaa. Tunaonunua sisi hapa. Sasa kama kweli si maneno mengi na kelele, hapana. Kama kweli hatutaki migoka, sio asipiche yoyote dukani. Watafanyaje? Watafanya kile kile kisa cha Myahudi. Hamuna bari hakuzanyiki hapa. Wanaokuja ni hawa wenzetu ambao si Waislamu, wawili watatu, namba kubwa ni hawa akina fulani. Kwa hivyo biashara mgoka tumefunga, hakuna machangazo, hakuna maandamano, hakuna gavana, hakuna yote. Ta'dhim ad-din. Sasa ikiwa tuko tayari, tutieni na waitu hapa. Yoyote ambaye amepitia katika mitihani hiyo aseme kuanzia leo, kwa sababu ya kuitukuza dini yangu nilioletewa na Mola wangu, sinunui. Naweka kwenye akili yako ya kwamba Mungu ndiye amenikataza mimi nsile, si gavana wala si mzee wa Nchabwa. Wewe umekatazwa na Mungu wako usile mukhaddirat, sasa usinunue ikiwa twataka. Hili ni la kwanza la msingi, lakini lilipokosekana ta'dhimu din, hakuna waweza kumtajia mtu ndio ujue kina Omar aya kuteremka tu, fahal antum muntahun, moja kwa moja mwaga ya rabbana intahaina. Hebu jamani nieleweni vizuri. Hivi leo waweza kumwona mtu ushishie manyasi uchafuna, nsomee hadithi zote.
Nsomee na Qur'ani yote uijua wewe, some mwanzo mpaka mwisho. Atakwambia tuombeane Mungu shehe. Nini ile taadhimu din? Hakuna, hakuna. Kwa hivyo ikikosekana hii, wale wanaoona kwamba fujo ndio maslahi na ndio msingi, sio? Mimi nawaambia katika darasa leo kwamba mko wrong. Lazima kuendewe mbio kupingwa na huku kupatikane hii sababu ya kuitukuza dini, kukataa sisi wenyewe katika nafsi zetu. Tumelihifadhi hili la kwanza la ta'dhimu din. Tayyib. La pili litakalosaidia haya mambo yaondoke ni kupatikana malezi mazuri kwetu sisi wazazi kwa watoto wetu. Kukiwa na husnu tarbia, malezi mazuri. Malezi mazuri yaingia kila upande, lakini tunachokusudia hapa malezi mazuri, usionekane wewe baba mtu wala mama mtu wala hivi vitu, usionekane. Tayari wanao watainukia, wala usiseme hiyo ustadhi haimo. Manake kuna marafiki zangu wengi mimi ambao wazazi wao hawali na wao wamekula. Hiyo huitwa annadiru, wanadiru kalmadum, ni nadra sana kupata hicho kitu, na ikitokea basi twaja pale pale, makosa si yako mzazi, makosa ni yeye mwenyewe, amefuatana na marafiki khalas. Lakini tunachokizungumza hapa ni malezi ya hawa wawili ambao wako nyumbani. Mtoto akiinukia ainukie kwamba hapa pana akida, hapa pana tabia, hapa pana swala, hapa pana akhlaq. Lakini akiinukia, akitoa kutoka tu, akifungua mato vona mbuzi hapa, tuchokeshana katika darasa na kwenye nini tu bwana. Na hapa ndio Waislamu hawataki kuambiwa, ndo pale usema usiambie watu, unafanya machezo. Nafikiri hii dini ni biashara hii. Hii dini ukiharibu unawekwa sawa. Liyahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina. Mshairi asema idha, asemaje? Mbona limenitoka shairi? Kwa maana yake Kiswahili ni kwamba ukimuona baba mwenye nyumba, idha raaita rabbul baiti bitabli dhariba, idha kana, limekuja idha kana rabbul baiti bitabli dhariba fala talumanna sibyana ala raqsi. Ukimwona baba mwenye nyumba ushishie nsondo upiga, usiwalaumu watoto wakikata viuno. Ni maneno haya yana hikma sana. Maana yake si ngoma tu, maana yake ni kila kitu. Ukiingia kwenye nyumba ya mtu, takuuliza wewe swali kwa haraka haraka. Umeingia kwenye nyumba ya mtu, baba ameketi apiga ngoma, watoto wacheza, utamchapa mtoto ama utamnyamazisha baba asipige ngoma? Utamsema mambo yote. Sasa ukimwona baba ni tariku swala, baba haswali, hajui hata kibula kiko upande gani, wewe wamfokea mtoto kwa kuwa haswali. Umeingia baba mwenyewe ni master, afaa kupandishwa, kuvalishwa joho hasa kwa kula mgokaa. Wewe wamlaumu mwana asile mgokaa. Haya mambo ambayo twafanya kinyume kinyume sisi, alafu hatutaki kuambiwa. Utaanzaje wewe kumkataza mtu kitu wewe mwenyewe wakifanya? Mshairi yasema arun alaika idha fa'alta adhimu la tanha an khuluqin, usikataze tabia kisha wewe ukaileta. Mwisho akasema tasifu dawa lidhistiqami walidhana kaima yasihu minhu wa anta saqimu. Wewe wamsifia mtu dawa, maradhi yako ni hii, tumia kadhaa, tumia dawa kadhaa. Na wewe mwenye kutaja dawa mahututi taban, hutajia nini hizo dawa? Sikula wewe kwanza. Ili la pili lilochangia hii mambo ya migokaa ikawa hayataki kuondoka, kwa sababu Sisi Waislamu wenyewe katika majumba yetu tushatoa picha ya uhalali wa hivi vitu, na uhalali wa kitu kutoa picha hiyo ni wewe baba kuyafanya mbele ya hadhara ya watoto wako, na mama naye akachangia. Tena mama humwambia baba, mimi bwanangu, babake nani, wanaambia tena maskani watakula marugi, ndo ule hapa mme wangu, ndo ule hapa kwako. Sasa unaona ametengeza yeye, manake amefanya jambo la hikma. Usile maskani bwanangu we, ndo ule nyumba, uenda maskani una kwako, nimekufukizia sitting room, nimekutengenezea, nishakupikia na chai, nimekuwekea na cha kuzima sigara, na mimi nimekuvalia vizuri, na huku wewe wala wataka nini mume wangu na maskani huko? Baba keti kwa hivyo sitting room pale amedhinoa kana magomba, alafu watoto wako hapo wapita huko, alafu asubuhi huyo mwembe mama, imam salamu alaykum, mimi nataka useme naye yule kijana wangu, mfahamu swali kule sana, mwambie awache migukaa. Mimi babake mwenyewe, mimi si nimetumia, namwambia mimi mwenyewe sijaona faida yake. Tena hiyo aseme sasa wazungumza nini mzee? Sasa mzee kama leo ndo unshike unyamishe unchie makonde kwanza, uchie utungu sana kwa Mungu tena. Wewe unakuja kuleta kesi hapa alafu mwenyewe mkora wa mwisho. Sheikh Umar bin al-Khattab alipopelekewa kesi na baba mmoja amemshika mwanae mpaka kwa Omar, ambaye Omar, huyu mwanangu haniheshimu mimi, amefanyaje? Hanisikizi kadha, kataja zile sababu zote. Omar akampa nasaha yule mtoto, akamwambia huyu ni babako, wakadha rabbuka alla ta'budu, akasomea zote akamaliza. Alipomaliza mtoto akamwambia, ya Amirul Mu'minin, na swali, hakuna haki zangu kwa huyu mzee? Akamwambia ziko mwanangu. Ambaye nataka kuzijua. Ya kwanza akamtajia, ya pili akamtajia, ya tatu akamtajia. Akamwambia sasa, ya Amirul Mu'minin, umeona huyu mzee aliyokuja kushtaki huyu hajafanya hata moja katika hayo uliyoyataja. Basi Omar akageuza kibao akamwambia, wewe umekuja kushtakia mwanao amekukosea, na wewe ndio ulioanza kumkosea. Aya, ntukue mwanao, shururua. Na ndio inavyotakiwa hivyo, maduati wote watakiwa wafanye hivyo. Mwenye kuja kutoa nasaha mwanae sisi na angaliwe malezi yake yakoje, wala kusema Sheikh utasemaje maneno hayo bwana, umetuambia kwenye khutba ta'muruna bil munkari wa tanhauna anil munkar wa ta'muruna bil ma'rufi. Sasa mbona wasema hivyo? Sharti pia tuulizane. Huwezi kuja kuniambia mwanao haswali, wanshtakia imamu mwanao haswali, na we ni imamu wao kwa kutokuswali. Nampa nasaha vipi sasa? Mwenye kushtakia mwanae haswali ni yeye, ni khamsu salawati, utukuze sijida kama kisahani cha bokoboko. Huyu ndiye akija akisema ustadh, hebu zungumza naye huyu mwanangu. Nini mzee? Nimesha kumwambia swala mwanangu, sijui kwa nini. Na ukimwangalia mzee mwenyewe laini ya kwanza nyumbani kwake mke yuwaswali. Vitu kama hivyo. Huo sasa ndio utampa nasaha, pengine marafiki wa muharibu. We kishindo umekuya hushtakia watu na wewe mwenyewe huna peni shekh. Tusiendeni hivyo, na tukienda hivyo Waislamu nawaambia tutalalamika miaka ngia miaka toko, sababu twakimbia matatizo sisi. Lazima utafute tatizo liko wapi, na ukilijua ndipo upige zile sindano za homa zile, uzipige pale kwenye maradhi. Na kwenye maradhi sehemu ya pili ni wazazi waliochangia migokaa ikawa haitaki kuachwa. Sasa fura, pasuka, nyele zisimame, zilale, utajaza mwenyewe my friend. Tuko pamoja eh? Kama mtaniambia Aisha ndio mwisho, haina neno pia. Tayib. Ili ni jambo la pili la msingi lilopelekea mambo haya ambayo tunayoyaona yakawa yameenea. Ni si hili tu, bali kila tabia mbovu asili yake ni watu wawili tuliowashikanisha. Ukishikanisha macheso utatuletea macheso, na haya ndo maneno yangu ninayozungumza mimi siku zote. Ukishikanisha watu wawili macheso utatuletea macheso. Sasa lazima tuwe macho na lazima tuelewe malengo ya kuzaa ni nini. Malengo ya kuzaa si kujifakhiri tu, mimi nina ndume nne mwanangu.
Alafu na majike yao usifu tu, wote hawana mbele hawana nyuma, hawana tabia. Kama ni mabinti wako mabichi huko na wanaume, kama ni mabarobaro ucha bangi huko vitotoroni na nini, kisha wao wajisifu nini? Tutengenezeni hizi tabia na malezi katika majumba, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee matatizo haya na majanga haya ambayo tunayoyapitia. Suala la tatu, ndugu zangu katika iman, yaliyochangia haya baada ya viongozi kwenda mbio na kukemea, Mungu awajaze kila la kheri, wakakemea na wakashika misimamo ya kikweli kweli kwamba hakuna kitu kinaitwa mugoka hapa katika pwani, hakuna. Hawakupata wasaidizi ambao ndio wasaidizi na ndio watetezi wa kikweli. Kina nani? Maduati, mashekhe, wanazuoni, talabatu ilmi. Lazima kuelezwa uharamu wa suala hili ambalo la mugoka, na uharamu wake kwa ufupi tu, sitaki kwenda sana. Vitabu vilivyozungumza uharamu wa gati na vote katika mukhaddarati ni vitabu 144. Tashika hisabu nikikuchajia hapa, vitabu 144 vote vaelezea uharamu wa mtu kusaga. Wanazuoni tofauti tofauti 144. Kama darasa yote utaikosa, usikose hiyo namba. Vitabu vilivyoharamisha mugoka na gati kwa ujumla ni vitabu namba 144. Tukizisuka hapa tutaje moja baada ya kingine, huwezi kusema kitu, iko wazi Sheikh, labda ule tongo asiyeona. Lakini angalia matatizo baada ya kupigwa vita uraibu na migokaa na marungi, kutoke baadhi ya mashehe waseme ni mambo yana khilafu, yani kuna baadhi ya wanazuoni walikula, kama Imamu Shaukani alikula marunge. Wanasema Imamu Shaukani mwanachuoni mkubwa katika ummat al-Islam alikula miraa, na wanasema kuna watu walihifadhi Sahihul Bukhari, ikawa kila mtu ameweka dharba yake pale, wakatafuna miraa wakahifadhi Sahihul Bukhari, kisha uteka Uteka nini sasa? Hayo maneno ya kutekesha kweli? Hayo maneno ya sumu unayoyatoa katika mdomo wako unayafikisha kwa umma. Haya sasa sisi tuwaambie nini wanaosaga ikiwa washapata shekhe lao lenye kutilia nguvu na kutetea? Utamwambia nini mtu wa maskani ama anayekula mgokaa kwamba asile ni jambo ambalo halifai? Na ushamwambia Imamu Shaukani alikula, na ushamwambia kulihifadhiwa Sahihul Bukhari kupitia watu kula nini? Kula gati. Huu ni mzima kweli aliyosema maneno? Yuko sawa kweli huyu? Hayuko sawa, ama ametumwa pengine. Maana maajabu haya ndugu zangu katika imani. Hivi nyinyi hapa kuna ambao wamesoma na ambao hawakusoma. Ambao wale hawakusoma kabisa, sidhani kama mtu aweza kuthubutu akasimama mbele ya watu hata kwa mzaha akasema kwamba yafaa mtu kufanyeje, yafaa mtu kusaga. Leo kutoke shekhe hasa aweke na meza msikitini, atoe muhadhara, aseme kwamba huwa ikiwa haitolewesha basi itakuwa haina neno, kwa sababu kuna wanazoni pia walikula kina Imamu Shaukani, na anasemekana kwamba marungi ni dawa ya kisukari. Mbona watu hawapoi basi? Hawa wenye sukari, sukari imemaliza watu.
Sukari imezika watu. Wewe unazungumza maneno yote nini? Amepata mwanachuoni mmoja ambaye alikuwa akitumia ama amejuzisha pengine, basi ndio twende kazi. Sasa kabla tujaeleza hayo, huyu huyu aliyesema haya maneno ya kutafuna marungi kwamba ni sawa Imamu Shaukani alikula, pia alikuja katika masala ya nyimbo, masala ya nyimbo, akasema nyimbo ni jambo la vifaa vya nyimbo, magita haya, maudi, mapiano, matarumbeta, misondo hii, ni vifaa ambavyo havijaharamishwa, yafaa mtu kupiga kujiburudisha akiwa yuko nyumbani peke yake. Makosa ni kuenda kule kwenye mabaa na wanawake, lakini ikiwa utakuwa nyumbani kwako basi itakuwa hakuna tatizo lolote. Kila kisha akaleta shubha zake, shubha nyepesi laini kama mboga nchicha, laini sana tena. Akaleta shubha zake ya kwamba aya iliyokuja au lahwan infadhu ilaiha watarakuka qaima, sababu nuzuli ilikuwa ni msafara wa harusi, kwa pigwa pigwa ngoma na matari na manai, wakaenda. Mwenyezi Mungu kwa hivyo akashikanisha upuzi na biashara. Kwa hivyo biashara itakuwa sawa sawa na ule upuzi wa ngoma, si haramu, ni mambo ya upuzi. Kisha akasema nyingine ni hadithi ya mwanamke aliyeweka nadhiri kwa Mtume akampigia twari. Nyingine akasema ni hadithi ya vile vijakazi viwili vilivyokuwa vikimwambia Aisha, Mtume akawaona na akanyamaza. Akasema hizi ni dalili maskini. Lakini kisha hii hoja akaijibu mwenyewe ya kwamba pengine mtu atasema hawa walikuwa ni wanawake na ni wasichana wadogo, si kwa kumbe huu kweli jimo ujua ni mwajitia hamnazo, mwajitia hamnazo tu. Baada ya kujijibu hivyo akasema haa, lakini kuna dalili nyingine inayothibitisha ya kwamba yafaa mwanamume kupiga twari. Dalili asema ni hadithi inayosema a'linu nikaha waja'aluhu fil masajidi wadribuhu bidufufi, tangazeni nikaha na muifanye misikitini na mupige matari. Hamujapiga matari hapa Imamu namna gani? Hadithi hiyo siku zote kitu kimoja, chunguza sana vitu viwili katika dalili, vitu viwili, sihhatu dalili na sihhatu dalala au sihhatu istidlali. Sihhatu dalili ni ile dalili imeswihi, lazima utizame hiyo. Mbili, utizame hii dalili iliyoswihi, hapa ninapoipeleka ndipo. Wallahi mawili hayo ukiyafahamu, watu kama hawa huwa hata hawatatizi, hata hawasumbui kitu. Uyala ukafanya radi kwa kuyala vile. Mambo mawili tu. Mwenye kutoa dalili ya Qur'ani atakiwa atizame jambo moja. Hii aya nataka kuzungumzia kuhusu jambo fulani, aya hii na hilo jambo yatukuana. Basi ikiwa yatukuana, tupe maneno rafiki yangu, mwaga vitu tueleze aya yasemaje. Lakini mwenye kutoa dalili ya hadithi lazima aangalie mambo mawili. Kwanza aangalie usahihi wa ile hadithi, kisha usahihi wa kutolea dalili. Hadithi ni hii ishasihi, nataka kuzungumza kuhusiana na zaka. Hii hadithi yaingia kwenye mlango wa zaka. Hayo mawili ndiyo yanayoleta tabu, yanayosumbua wengi katika watu. Maana mtu akisha kumuona shekha amesimama, uchizie na joho na kilemba na kofia ameufanya kama mnara, Basi akazungumza pale, kisha akapiga na haya yamethubutu katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, akaiporomosha. Sasa asiyefahamu ataona wametoa na dalili bana, kumbe usifanywe wasiwasi. Akitoa dalili shekhe ni moja katika mawili, ima haimo ama imo ameipeleka ambapo sipo. Sasa hii a'linu nikaha, tangazeni nikaha na muifanye misikitini na muipigie matari. Al-Imamu Al-Albani asema dhaifun illa al-i'lan, hadithi hii ni dhaifu isipokuwa kipande cha kwanza, a'linun nikaha, tangazeni nikaha. Hii sehemu ya kwanza ya hadithi ndiyo tik. Yaliyokuja huku mupige matari misikitini, haya yote yamefanyeje? Hayakusihi. Haya ameyaeleza katika kitabu chake Dhaifu Tirmidhi, namba ya hadithi 1089. Kisha akasema wa Isa ibn Maimun, huyu aliyepokea hii hadithi, Waislamu mwanisikiza lakini tayib. Wa Isa ibn Maimun aliyopokea hii hadithi, tangazeni ndoa na mupige matari, ni bwana mmoja aitwa Isa ibn Maimun al-Ansari, asema yudhaafu fil hadithi, huyu kwenye mambo ya hadithi hatukuliwi, hadithi zake hazimo. Imamu al-Bukhari asema kuhusu huyu Isa, dhaifun laysa bishay. Ibn Adi asema ammatu ma yarwihi la yutabi'uhu alayhi ahad, hadithi nyingi anazozipokea huyu Isa ibn Maimun, nyingi hadithi zake watu hawazipokei. Imamu Nasai asema laysa bithiqa, huyu si thika kabisa, mzee Isa ibn Maimun. Kwa hivyo hadithi wadhuribuhu bidufufi imefeli. Umeona, nawaleta kwenye ile nukta ya kwanza, ni mawili, ima hadithi haimo ama imo, ataipeleka atakapo yeye. Hakuna masala ya kupiga dufufu katika misikiti eti kwa dalili ambayo ameitaja hapa. Kisha akataja hadithi nyingine akasema haya, hiyo ni dhaifu, kuna ambao ni sahihi. Faslu ma baina alhalali walharam darbu duf, hii pia yasema kupigwe matari, kupigwe matari hayo. Al-Imam Ibn Hajar asema al-ahadithu al-qawiyya fiha al-idhnu fi dhalika lin-nisa, hadithi zote ambazo zenye nguvu, kwa maana zilizosihi, zinazozungumzia masala ya kupiga matari, linnisai, ni kwa kina nani? Ha? Kwa wanawake. Fala yultahaqu bihinna ar-rijalu li'umumi an-nahyi an at-tashabbuhi bihinna, haishikamanishwi na wanaume kwa sababu imekuja makatazo ya waume kutokufaa kujifananisha na wanawake. Lakini huyu shekha kuliona hilo, anasema haikusemwa kwamba mwanamume asipige, imesemwa tu na kupigwe matwari. Kwa hivyo waweza wakapiga wanawake na waweza wakapiga wanaume. Amesahau kwamba hadithi nyote mwaijua hapa, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Na kwenye hadithi nyingine Mtume amemlani mwanamume ajifananisha na mwanamke na mwanamke ajifananisha na mwanamume. Sheikhul Al-Islam Abdul Aziz ibn Baz naye asema vile vile ruhusa imetoka kwa wanawake na sio kwa wanaume. Hichi ni kikao kilichofanywa katika Jamia Islamia Madina mwaka wa 1390. Kitabu hicho katika ukurasa 185 mpaka 186. Kwa hivyo hoja ya kwanza aliyoitegemea kwenye masala eti yafaa mwanamke mwanamume pia kupiga tari, shubha hiyo majibu yake ni kama hivyo wanazuoni walivyoyatoa. Akatoa shubha ya tatu ya kwamba masala ya nyimbo, Waislamu nawaleta kidogo katika haya masala ya nyimbo, kisha turudi sasa kwenye mgokaa pale. Nataka tu kuwafahamisha namna gani tutachoka sisi. Tutachoka sisi kukemea, tutarekodi mahutba na kila kitu. Mtu atapokea video ya shekhe akemea mgokaa, mtu atapokea video ya shekhe mwingine akemea nyimbo ya kwamba ni haramu. Hajakaa vizuri, amepokea video nyingine shekhe asema nyimbo yafaa kujiburudisha. Hebu tuambie tuenda wapi sisi?
Tutakuwa twenda wapi? Tayib. Akasema dalili nyingine ni kwamba uharamu wa nyimbo hakuna aya iliyoeleza wazi kabisa, hakuna aya ambayo wala hadithi iliyoeleza wazi. Na hadithi aliyoitoa akasema Mtume asema la yakunanna fi ummati aqwaman yastahilluna alhira walharira walkhamra walmaazif, kutakuja watu ambao watahalalisha zina na harir na khamr na vifaa vya muziki hivi. Kwa hivyo asema hii hadithi haikusema watu wasipige ngoma wala wasitumie manai, lakini hayo yuasema kwenye kichwa chake. Wanazuoni kama Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah asema dhakara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume katika hadithi hii amewataja wale ambao wanaohalalisha zina na harir na khamr na maazif ala wajhi dhammi lahum wa anna Allaha muaqibuhum. Amewataja kwa njia ya kuwasomea na kuwakejeli na kuwarekebisha na kuwakosoa. Fadalla hadha alhadithu ala tahrimi almaazifi, hadithi hii ikawa ni dalili ya kuthibitisha uharamu wa suala linalojulikana kama vifaa vya mziki. Kisha Sheikhul Islam vile vile Muhammad Nasiruddin Al-Albani akasema kwamba nususi zimekuja nyingi sana kwenye kuharamisha vifaa vya mziki, nyingi sana. Kuna ambazo zimeswihi na ambazo hazikuswihi, na zile ambazo hazikuswihi zinatiliana nguvu juu ya hadithi na juu ya nyingine mpaka inakuwa jambo liko wazi na linafahamika. Kisha kuna ijmaa, ndugu yangu katika imani, kuna ijmaa ya wanazuoni inayoonyesha uharamu wa mziki na kupiga ngoma na manai na matari kwa wanaume. Kuna ijmaa, ndugu zangu, niwatajie kwa haraka haraka. Ijmaa ya kwanza ni Abu Amr ibn al-Imam Abu Amr ibn Salah. Huyu amenukuu ijmaa katika kitabu chake Adabul Mufti wal Mustafti. Tumefahamiana Waislamu, katika juzuu ya pili ukurasa wa 500. Vile vile al-Imam Abul Abbas Al-Qurtubi amenukuu ijma. Vile vile Abul Fathi amenukuu ijma katika kitabu chake Kafu Ri'a an Muharramati Lahwi was-Sama, safha 118. Vile vile Abul Hussein Al-Baghawi amenukuu ijma katika kitabu chake Sharh Sunna juzuu ya 12 ukurasa 383, akasema wattafaqu ala tahrimi almazamir walmalahi walmaazif, wameafikiana wanazuoni miongoni mwao al-aimmatul arba, wameafikiana kwamba masala ya vifaa vya nyimbo na miziki hili ni jambo ambalo ni la haramu. Vile vile Ibn Qudama al-Maqdisi katika Al-Mughni juzuu ya 9 ukurasa 132, qala Ibn Hajar al-Haytami, asema Ibn Hajar baada ya kutaja hizi asema waman haka fihi khilafan, kama huyu Sheikh alivyotaja asema ni jambo lina khilaf. Ibn Hajar al-Haytami asema waman haka fihi khilafan, yoyote atakayesema kwamba vifaa vya mziki na manyimbo haya kwamba kuna khilafu, faqad ghalata au ghalaba alayhi hawa, huyu hawa za nafsi zimemshinda, hatta asammahu wa a'ma, ikamfanya nkiziwi na ikamfanya ni kipofu, wa manaahu huda, na ikamnyima yeye kuongoka, wazalla bihi an sunani Al-Mustafa salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, na akateleza katika hizo sunna ambazo za Mtume sallallahu alayhi wasallam zilizothubutu na kuonesha makatazo ya masala yanayofungamana na nyimbo. Na anayetaka katika wanafunzi wenzangu zaidi ya maelezo, fungua Ighathatul Lahfani ya al-Imam Ibn al-Qayyim juzuu ya kwanza ukurasa 415. Mpaka hapa kwa uchache, maana mavitabu hata hayasemeki chungu mzima, ni kwamba vifaa vya muziki na nyimbo haram. Sasa tatizo limekuja wapi? Twashikanisha vitu viwili, mgoka na haya masala ya nyimbo. Aliyeruhusu huyu Shekhe aliyejitokeza mbele za watu. Tatizo limekuja kwa kupatikana mmoja au wawili katika wanazuoni kwenye lile suala. Kwenye nyimbo kuna mwanachuoni anaitwa Ibn Hazmi Al-Dhahiri kwenye kitabu chake Al-Muhalla. Huyu bwana Allah amrehemu na amuweke pema na amsamehe madhambi yake, ameruhusu nyimbo ya kwamba ikiwa utaweka peke yako na ujiburudishe hakuna matatizo, sawa. Vile vile kama sikukosea, nimeona maneno ya Imamu Al-Ghazali pia ni kama hiyo ruhusu. Ukija kwenye masala ya mukhaddirati, tumesema kuna vitabu vingapi? Ngoja nisikie. Vitatu. 144 akapatikana Imamu Shaukani wakati hauruhusu, lakini kuna makala ya wanazuoni ambao wa Yemen waliokula kisha wakayawacha mirungi na wakatunga vitabu kuhusiana na uharamu wake. Lakini twende kwa ufupi. Alipotoka Imamu Shaukani, kama alivyosema huyu Sheikh, alikuwa akila na amejuzisha katika fatawa zake. Sasa hapa kukipatikana mmoja tu huwa tayari mbasi. Sasa wewe suala, tuseme Imamu Shaukani alikula na mwingine nitaje pia alikula, kwanza umefaidika nini kuwaambia Waislamu Imamu Shaukani amekula marungi? Umeona tabu hii? Nakumbuka Abdussalam Ash-Shuwair asema talibul ilmi hatakiwi kila anachokiona awe atakielezea mbele ya watu, na ndiyo maisha tunayoishi hivi sasa. Wewe ukitaka kuwa unique katika mashekhe, shekhe yule yuko unique mpaka ukionekana shekhe vipi, hamna mpya. Wako baadhi ya talabatu ilmi, Mungu atuhifadhi sisi na wao, penda sana mambo haya. Yani akae kwenye meza ataje mambo ya vituko vituko, basi ili watu wamuone, jamaa wallahi ilikuwa hiyo pia iko hiyo. Sasa ukisha kusema Imamu Shaukani alikula marungi, namuuliza swali tu huyu shekhe, madha stafadta min hadha, umepata faida gani kwenye hilo? Suala moja. La pili, jiulize umewapoteza wangapi wale walitia nia na waitu mimi silitena gati. Ukiwaambia Imamu Shaukani alikula, umewaambia nini? Ha? Umewaambia endelea. Gavana maskini upasuka kifua, mashekhe tu fatwa kuleni marungu. Ukiambia kwamba Sahihul Bukhari ilihifadhiwa watu walikuwa wakichonga, ndio umewaambia watu waje misikitini na huku wafushirishe mashavu hifadhi Qur'ani. Yasin wal Qur'ani, sikize hiyo. Innal ladhina kafaru. Hawa watu mbona wakizungumza hawafikirii natija ya yale maneno yataleta natija gani kwa umma? Hili ni jambo la kusikitisha sana kuona Waislamu wanalipigia debe kweli kweli, fadlan an talib alilm au alim au sheikh. Wewe mwanafunzi, wewe shekhe unayefuatwa na unayetegemewa, ukazungumza, basi haikukujia akili kwamba katika hawana uzungumza nao hapa kuna wengine hapa mbuzi, kiwaambia hivi watainuka waendelee kutafuna. Haikukujia akili hiyo, ukaona mfakhri ucheka na video imeenea kwamba fulani amesema Imamu Shaukani alikula nini? Alikula marungi. Sasa angalia tabu ya hili jambo. Sisi twasema, na ndivyo tulivyofundishwa na walimu wetu, Mungu awajaze kila la kheri, waliokufa Mungu awarehemu na awasamehe, na waliokuwa hai ambao ni wazima Mungu awape umri mrefu katika amali njema, na ambao ni wagonjwa Mwenyezi Mungu awape shifa, wao na Waislamu wote kwa ujumla. Ni kwamba khilaf iko katika dini na kuna vitabu hasa vimetungwa kuhusiana na ikhtilaf. Lakini Waislamu, ningependa munisikize vizuri hii nukta ya mwisho, tufunge kikao cha leo. Ikhtilafu, ukisikia hili jambo lina ikhtilafu, Na hili jambo sijui ni ikhtilafu, kila kitu ikhtilafu, ikhtilafu, ikhtilafu. Usiyabebe mazima mazima, sababu tutochishia tabu. Toka na maneno haya ya kwamba si kila ikhtilaf inazingatiwa katika sheria. Kuna sababu ambazo zikipatikana ndo ile khilafu inatambulika. Mafhumu? Kuna mambo yakipatikana ile khilafu inatambulika, na hata ukaisema mbele ya umma haina matatizo, ikiwa imepelekea umeulizwa basi ukasema. Lakini si kila jambo tu wewe ukaja ukaleta mambo ya khilafu. Haya mashehe wetu wamesema, jamani, mutaharibu yenyewe. Watu wamekaziwa kwamba ni haramu, ni haramu, na hawasikii bado. Sasa ukileta picture kwamba jambo lina khilafu kwa misingi utakayo wewe, utaharibu. Ni khilafu ipi inayofaa na ipi isiyofaa, ndugu zangu katika imani? Khilafu ambayo inayofaa ni iwe pana dalili katika pande zote mbili. Kundi hili la wanazuoni lina dalili kuhusiana na jambo fulani, na kundi hili katika wanazuoni lina dalili kuhusiana na jambo fulani. Kuna dalili zilizothubutu. Sasa hapo weza ukasema, jamani, kuhusiana na masala fulani, hili jambo wanazuoni wamekhtalifiana katika kauli mbili. Kuna wanaosema yafaa na kuna wanaosema haifai. Kisha utataja wanaosema yafaa kina nani na wamesema yafaa kwa dalili gani, na waliosema haifai kina nani na wamesema haifai kwa misingi gani. Tukienda hivyo tutaelewana, lakini bila ya hivyo takuwa kila siku hapa ni kuwekana sawa, na lazima watu waweke sawa. Huwezi kusema kunyamazo. Tawapa mfano kunuti ya alfajiri, Masjidi Aisha, mwaleta kunuti hapa kwa nini? Ha? Hamuleti tu yenye mapenzi yenu tu, sio? Tayib, hamuleti kwa sababu munaona kunuti haifai, na misikiti inayoleta kunuti wanaona kunuti yafaa. Sasa kitu kinaitwa kunuti, hili jambo lina khilaf katika wanazuoni, na haifai kuteta na Muislamu mwenzako akiwa ameshika msimamo wote katika hii misimamo miwili. Usiende katika msikiti usubuhi ukisikia sami Allahu liman hamida, ukasikia Allahumma hdina fi man hadait, bid'a, ukatoka, utakuwa wewe ndo nzuka. Tumeelewana vizuri kabisa? Si bid'a. Wanaoona ni bid'a wana dalili, na kuna wanaoona si bid'a ni sunna na wana dalili. Kwa hivyo hili jambo lina khilaf. Kwa nini lina khilaf? Kwa sababu lina dalili. Jambo likiwa na dalili na iwe imesihi, hapo tutasema hili jambo lina khilafu. Lakini usilete jambo ambalo halina dalili hata moja ya kusema kwamba yafaa. Ukiambiwa hebu tuele, hebu tupe dalili ya kufaa mtu kula marungi, utaleta dalili hiyo? Sisi unaotuambia sisi dalili zenu sijui ni kadha, sisi tumekupa ijma, tumekupa ayat, tumekupa hadithi kwa maana za wanazuoni, na tungetoa kauli za maswahaba kuhusiana na nyimbo na mengineyo. Tumefahamiana vizuri, na tungeeleza madhara ya kulagati kwa kauli za matabibu na kauli za wanazuoni. Madhara yake ni yapi? Ya kimwili, ya kindoa, ya kiakili, ya mtaani, ya kitabia, kila kitu. Hai, sasa wewe tupe dalili inayosema yafaa mtu kusikiza nyimbo na kupiga ngoma. Hakuna. Sasa jambo hili ambalo halina dalili, huwezi kusema wewe kwamba ni jambo lina khilafu. Pengine utasema al-aslu Fi al-ibaha. Al-ibaha na maaya na mahadithi na kauli za wanazuoni. Kwani sisi hufuata nani? Sisi hufuata nani kweli? Sisi tunafuata masahaba. Mtume aliyowafundisha akatufundisha, wakatufundisha na uelewa wa salaf wa umma huu katika kuelewa zile dalili. Ibn Mas'ud aliulizwa, minan nasi man yashtari lahwa alhadithi, lahwa alhadithi nini? Akasema wallahi huwa alghinau, huwa alghinau, huwa alghina. Sasa Abdullah ibn Mas'ud, tunshike huyu tukushike wewe mwenye kusema tupige tarabu. Tuko pamoja Waislamu. Kwa hivyo ukisikia masala ya khilafu, na haya ndio yaliyopelekea watu tukafika hapa tulipo. Kuna baadhi ya maduate wengine na Mungu awaongoze macheso pia haya. Kila kitu Waislamu tushikamaneni, tusitete kwa mambo ambayo yana khilafu. Lipi? Kusherehekea mazazi ya Mtume kuna khilafu. Nini? Kwa sababu kuna shekhe mmoja au wawili wametaja kwamba yafaa. Kwa hivyo kuna wanaosema yafaa. Shekhe, dalili ya wao kusema yafaa iko wapi? Sisi tuna dalili ya kusema haifai. Kwa hivyo mpaka kupatikane dalili kwao ya kusema yafaa, hapo sasa ndio tuambie kuna khilafu, anayetaka afanye, anayesakataki asifanye. Wewe useme kwenda kusujudia makaburi kule na kuomba maiti pia kuna khilafu. Sasa jamani, basi itakuwa kazi hii, maana wenye ngoka washapata mtetezi. Imamu Shaukani alikula, na wengine walikuwa wakihifadhi Bukhari kwa sababu ya kula gati. Kwa hivyo ni jambo lina khilafu. Tukitoka pia hapa ni kwa Wameru, huu mtu ni mzima kweli? Haya, na nyimbo nazo zina khilafu, nyimbo zina khilafu. Kuna wanazuoni wale uruhusu Ibn Hazmi na Imamu al-Ghazali na wengine. Kwa hivyo ni jambo lina khilafu. Kwa hivyo tukitoka hapa tuagizisheni magita na misondo na mapiano uke nyumbani pale. Ushamaliza kula wale waburu, basi utoe ile gicha hivyo uiburudisha pale. Maneno gani haya? Wewe unazungumza mbele ya umma, Sheikh. Mazungumzo kama hayo. Qur'ani leo imewachwa. Qur'ani haisomwi, watakusomwa, kusikilizwa haisikilizwi. Usikilizwe Ijumaa kama Ijumaa mpaka Ijumaa. Tumekuwa kama venye kwenda kanisani Jumapili mpaka Jumapili. Ijumaa ndo kipicha kwenye nyumba unasikia wa yundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada ma lam suratul kahf, maana yake ni sahaba yeye. Ikimalizika Ijumaa tena kiasi cha kuswaliwa Ijumaa, ikimalizika uzima huchiwa bongo. Haya, ukapita lile dirisha likawa lataka kutoka Sheikh kwa midundo, na sitapiga kelele watu wasisikize nyimbo. Haikushatoka watu wenye kusema nyimbo hazina neno, watu wasikize, kuna khilafu. Tumebakia sisi? Hatukubakia. Haya matatizo. Si kila jambo lina khilafu, na tukifungua ukanda huu kila mmoja ataleta khilafu. Watakuja walevi hapa na minazi waseme sisi huwa hatulewi. Kuna tembo fulani tumejaribu, kuna ustadhi kule tulimpa akasema haileweshi, kwa hiyo ina khilafu. Kwa hivyo ina maana piga mnazi. Tutakuwa tuenda wapi sisi? Kila kitu ni khilafu. Sheikh huyu anasema enda kaburini sijui wallahi kuna khilafu. Kuna wanaojuzisha, kwa hivyo nenda nenda. Basi hakuna cha dini, chuketini chufungeni swala. Kila kitu ukiulizwa, imekuwa kama ule mmoja nilisema alitoka Misri kule akaja akashukia msikiti mmoja pale Kisauni, kawa toa darasa uchizie na joho na hakusoma, basi nsheshegi tu na miari mingi. Hutoa darasa pale, kipindi cha maswali yaulizwa maswali, ulizeni. Kila suala analoulizwa jawabu lake yosema fil mas'alati qawlan, hayo masala kuna kauli mbili, kuna khilafu kwa wanazuoni, kuna khilafu ya khilafu. Jamaa, Sheikh na swali ni vipi hukumu ya jambo fulani hilo? Wallahi pana khilafu kwa wanazuoni, fil mas'alati qawlani.
Hayo masala kuna kauli mbili. Basi kuna kijana pale amesoma kidogo akainua akamwambia, shekhe, mimi nina swali. Auliza, akamwambia afillahi shakkun, huu Mungu huu una shaka ama yuko? Akamwambia wallahi fil mas'alati qawlan, katika hayo masala kuna kauli mbili. Hachubakie Mungu pia kuna khilafu kwa wanazuoni, chubakie sisi nini? Ni huu mlango huu wanaofungua hawa jamaa, kitu kidogo hii imejuzishwa, mwanachuoni fulani amejuzisha, kwa hivyo twende tusipelekane hivyo. Sasa namaliza kurudi kwenye mgoka, kutaondoka mgoka ikiwa fatwa zishatoka, hauondoki. Mambo matatu haya ya msingi lazima tuyafanyie kazi. Kwanza, tuiadhimishe dini. Na ukiambiwa shekhe, Mungu amesema jambo fulani ni haramu, usiongojee bana paka kuchangazwa kwenye ma TV, kwa kutolewa watu na masipika, wenyewe sema mpaka further notice, serikali imetangaza ndio watu sasa itakuwaje? Ya Mungu wako amekwambia usile, shekhe, usile tu, tabu iko wapi? Mungu wako ashatangulia kukwambia hii ni haramu. Kubali makatazo ya Mungu wako aliyokukataza. La kwanza. La pili, tujitahidi sisi wazazi katika malezi, ili watoto wakiinukia wajue kwamba hapa hakuna matukano nyumbani, hakuna uraibu hapa, hakuna vipindi, hakuna kuacha swala. Ainukie hivyo, sio kiinukia tu mama uketizie nyele kama leo zilizopigwa bomu na maguu pale, maguu kama hao toze mwenye kuteza maji ya ndimu, ushishie na remote, ubadilisha hiki badilisha hiki, badilisha hiki badilisha hiki. Aketi pale nyakati ziende, angalie misalsal mpaka ishe. Kumeadhiniwa saa 5 kwa yale. Subhanallah, sema sikia mgongo anipasuka, ndio ukimbia ishayo. Ya khoteni maneno yenu mengi bana. Subutu, mtu anaambia kitu hapa. Wote anaambia Waislamu twajuana sisi kwa sisi au hatujuani? Sasa tusijifanye nini kuzibaziba chini kujitokeza mbele ya watu. Hatutaki watoto wameangamia. Kweli tiki kabisa, watoto wameangamia na lazima ikomeshwe. Suala, sisi tuko tayari? Maana ni hivyo, sisi tumwombea Mungu tu na tuwaombea Mungu viongozi wetu wote, Mungu awape taufiki na itokezee yapigwe marufuku yamalizike. Lakini mwajua tunavyoishi katika nchi zetu hizi. Ulize swali moja, ushangana ngoka nyinyi kuzanya vunga uruhusiwa iruhusiwi? Si vunga taifa wala dola, vunga unga huu drugs yaruhusiwa hairuhusiwi? Hairuhusiwi. Na ukishikwa ndani, suala ya wauzwa hauzwi, huzanywa Tayib. Kwa hivyo ina maana serikali tena hii, hata hii ni serikali ya kaunti mgoka, masala ya unga ni serikali kuu inasema tunapambana na mihadarati, na yako hakuna yako. Kwa hivyo hili pia nkumuomba Mungu tu atilie taufiki liondoke, lakini laweza likapigiwa kelele na likatoka picture kwamba hakuna, likawa lifanyeje, liko. Kitakachoondosha taadhimu dini, hatuli tubetia na waitu hachuli tena. Hapo sasa takuwa tumekataa sisi mgoka. Lakini kama ongoja gavana, sio kutaharamishwa na kutawekwa sijui nini na mafaini, litapita siku mbili na kipande, tutawabona mbuzi tele barabarani na wengi tutakuwa sisi. Alafu wallahi tena tuna viongozi si waliharamisha, si hai bana, tutafuna tena bana, tutafuna tena, usinunue we nawe, mbona umekwenda kununua? Ulishikiwa bunduki ukanunue? Sisi wenyewe waharibifu. Mwisho ni kupatikana ama cheso wengine maduati, sisi hupiga kelele ya mihadarati na manyimbo, wao hutoa fatwa kwamba ni jambo ambalo lina khilafu na nafaa. Endeleeni kuyazungumza hayo na kuyaangazia, lakini mjue munabeba masulia makubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuonyeshe barabara ambayo ni sawa na tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.